Mashirika ya kijamii leo yamependekeza kiundwe chama cha wazazi kitakachohusika ifaavyo kwenye masuala ya wanafunzi shuleni ili kuboresha nidhamu inayoendelea kudorora. Mashirika hayo leo yamefanya kikao na waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i na kuunga mkono mageuzi ambayo amekuwa akifanya katika wizara ya elimu na hasa katika baraza la mitihani nchini. Sycilia Wakesho na maelezo zaidi.
Mmoja baada ya mwingine, maafisa wa polisi waliendeleza msako kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Gashika iliyoko katika kaunti ya Nyeri, shule ya hivi karibuni kutiwa kibiriti na kuongeza idadi ya shule ambazo zimeingiwa na ibilisi huyo katika kaunti hiyo kuwa tano.
Iko kwa bag.
Haya yanajiri huku pendekezo la muungano inayowakilisha walimu kuwa shule zifungwe kufuatia hali hiyo likizimwa baada ya mashirika ya kijamii kuunga mkono msimamo wa serikali kwamba katu shule hazitafungwa.
After we have presented to them and shared the information we have and the information they have, they too agree with us that there is no need to close schools early.
There is a feeling that the involvement of children is so cosmetic, to the effect that they're just there to be seen. But really, when you look at the minutes of the boards of management of schools, do we see the comments of children, how they participated and what they said?
Mashirika hayo chini ya mwavuli wa shirika lisilo la serikali la Elimu Yetu Coalition yaliyokutana na waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i yamesema kufunga shule hakutatoa suluhu la kudumu na badala yake akapendekeza haja ya mazungumzo zaidi baina ya washikadau. Hata hivyo, amependekeza haja ya kuundwa kwa chama cha wazazi ambao ni kigezo muhimu katika sekta ya elimu.
If you look at one of the recommendations was banning of mocks. But today you're hearing schools that are fleeing examinations. So it's sort of our biggest question that we actually had to put out there is, did we just remove the word mock and replace it with other examinations?
In the next 2 weeks, we'll be represented in refining the framework that will properly see identification and constitution of a National Parents Association from the school level, which will then move to elect people at the sub-county level.
Mkutano huo ambao vilevile umependekeza kikao kati ya Wizara ya Elimu na mashirika hayo kila baada ya miezi 2 umefanyika siku chache baada ya Waziri Matiang'i kukutana na washikadau wa sekta ya elimu yakiwemo mashirika ya kidini. Takriban wiki 2 kabla ya shule kufungwa, macho yote sasa yameelekezwa kwa serikali ikiwa itatafuta suluhu mwafaka kwenye kizungumkuti cha misukosuko shuleni, hali ambayo imekuwa ikishuhudiwa miaka nenda miaka rudi. Sycilia Wakesho, KTN Leo.